Mheshimiwa, tunaanza Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Jesca, kwa niaba.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Sekiboko.
kwa niaba ya Mheshimiwa Jesca Msambatavangu naomba swali lake lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Watumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jesca Jonathan Msambatavangu, mbunge wa Iringa Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2016 serikali ilisitisha mambo mbalimbali ya kiutumishi ikiwemo upandishaji wa vyeo ili kupisha zoezi la uhakiki wa taarifa za kiutumishi na vyeti vya elimu kwa watumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, katika kutatua changamoto zilizojitokeza kutokana na sitizo hilo, mwaka 2021/22 serikali ilianza kutekeleza zoezi la kuwarejesha watumishi wa umma wa kada mbalimbali kwenye nafasi na vyeo vyao stahiki kwa njia mbalimbali ikiwemo msawazo wa vyeo na mseleleko wa madaraka. Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzia mwaka wa fedha 2021/22 hadi sasa jumla ya watumishi 375,904 wamepandishwa vyeo wakiwemo watumishi 85,471 pamoja na walimu walioathirika na zoezi la uhakiki. Aidha, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali inatarajia kuwapandisha vyeo watumishi 81,503 wakiwemo walimu walioathirika na zoezi la uhakiki.
Mheshimiwa Sekiboko.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa uhakiki umefanyika tangu mwaka 2018, lakini wapo walimu mpaka leo wanadai malipo yao kulingana na madaraja ambayo wamepandishwa bila impact kwenye mishahara yao. Ni ipi sasa kauli ya serikali juu ya walimu wenye madai haya? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wapo watumishi katika kada mbalimbali ambao wamekuwa wakidai arrears kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 5. Je, serikali ina mpango gani wa kukamilisha madeni haya ya watumishi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge Husna Sekiboko anayeuliza kwa niaba ya Mheshimiwa Jesca Jonathan Msambatavangu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kulipa madai mbalimbali ya mishahara, lakini pia madai mbalimbali ya madeni ambayo yaliachwa kutokana na zoezi linaloendelea. Kwanza nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, bunge lako lilitoa maelekezo kwa serikali na serikali ilifanya utaratibu wake wa kuwajulisha waajiri wote walete taarifa za watumishi wote ambao wana madai kwenda katika serikali yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuhakikishie katika mwaka huu wa fedha tumetenga nafasi 52,551 kwa ajili ya kwenda kulipa madeni yote ambayo watumishi wanadai ambayo yako tayari yameshahakikiwa. Kwa wale ambao hawajaleta madai ya watumishi wetu katika maeneo mbalimbali, msisitizo wangu katika asubuhi ya leo ni kuendelea kuwakumbusha tena waajiri wote, leteni madeni tunayodaiwa, kwa sababu hii ni haki ya watumishi wa umma kulipwa na serikali yao inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuhusu swala la pili, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba bunge lako lilitupitishia bajeti na kwa kweli tunakushukuru wewe Mheshimiwa Naibu Spika kwa niaba ya bunge, na nataka nihakikishe kwa watu wote ambao madeni yao hayajalipwa, nataka nirudie tena, waajiri leteni taarifa zao na serikali iko tayari kwa ajili ya kuyalipa madeni yote.